Kuna tabia ambayo inaendelea katika siku hizi chache baada Yanga na Simba kucheza mechi tatu tatu, kila media, wachambuzi, kila sehemu, jinsi walivyoipa chati Yanga kwamba Yanga imeshinda mechi zote tatu, ina magoli mengi, wote wamecheza mpira mkubwa, Yanga ishikiki, Simba mtaweza Yanga, hakuna timu ya kuifunga Yanga, jinsi wanavyoelezea Yanga. Alafu rudi kwa Simba jinsi wanavyoidogosha. Kwanza haukuti sasa hivi wanaichambua Simba, wala ukuti Simba anaichambua kwa ukubwa huo, wala kuipa sifa yake zaidi ya Yanga tu, kwamba Yanga ndio timu imecheza vizuri, imekusanya alama tisa. Yaani unaweza ukafikiri Simba yeye kapoteza mchezo au Simba labda yeye katoa sare, ndio maana Yanga inasifiwa hivi, wakati Simba imekusanya alama tisa. Tena Simba ndio ilipaswa isifiwe zaidi ya Yanga kwa sababu Simba imeenda kukusanya alama tisa akiwa ugenini mechi zote tatu. Yaani kawaida, labda nikwambie kitu kimoja, Simba na Yanga hapa Dar es Salaam kumfunga mtu goli nyingi sio story. Yaani Simba na Yanga ukisikia kashinda goli nyingi wakiwa hapa Dar es Salaam, wewe unataka Yanga kashinda wapi goli nyingi kama sio Dar es Salaam KMC? Yaani Simba na Yanga kushinda goli nyingi KMC au kushinda goli nyingi Meja Isamuhyo sio story. Story kubwa kwamba Simba umeenda kukusanya alama tisa ugenini, na katika hiyo michezo ambayo Simba alienda kukusanya alama tisa, kuna baadhi ya timu zilimzuia msimu uliopita kumnyima alama akapata alama moja, lakini leo hii ukuti watu wanaichambua Simba, ukuti watu wanaizungumza Simba wao muda wote, oh Yanga si kuna Kangwande si kuna nani si nini, wakati Simba imeenda kukusanya alama tisa akiwa mgeni katika viwanja vigumu, tena tukiwa pungufu uwanjani, lakini ukuti mchambuzi anaizungumza Simba, ukuti mchambuzi anaipaisha Simba zaidi ya kuipaisha Yanga tu. Hiyo tabia wachambuzi ambao mnaifanya sisi hatupendezwi nayo, ila nazidi kuwakumbusha ndugu zangu, mfuate mzee wa Zulia, mtaalamu wa kutengeneza odds za uhakika, na nitakuwekea chini hapo WhatsApp channel, mfuate. Naona watu wengi mnanifuata DM, mnataka namba ya mzee wa Zulia. Sasa leo nakuwekeni chini WhatsApp channel chini na kuwekeeni, mumfuate akupeni mkeka wa maana kabisa, ujishindie vibunda vya fedha na ule mchezo wa rulova. Kila wiki matrena wengi wanazidi kujishindia, pia na ule mchezo wa game ambao unaitwa e-football. Kila baada ya dakika 10 watu wanazidi kujishindia. Huyu ni mtu bingwa anaitwa mzee wa Zulia. Kuna tabia ambayo inaendelea katika siku hizi chache baada Yanga na Simba kucheza mechi tatu tatu, kila media, wachambuzi, kila sehemu, jinsi walivyoipa chati Yanga kwamba Yanga imeshinda mechi zote tatu, ina magoli mengi, wote wamecheza mpira mkubwa, Yanga ishikiki, Simba mtaweza Yanga, hakuna timu ya kuifunga Yanga, jinsi wanavyoelezea Yanga. Alafu rudi kwa Simba jinsi wanavyoidogosha. Kwanza haukuti sasa hivi wanaichambua Simba, wala ukuti Simba anaichambua kwa ukubwa huo, wala kuipa sifa yake zaidi ya Yanga tu, kwamba Yanga ndio timu imecheza vizuri, imekusanya alama tisa. Yaani unaweza ukafikiri Simba yeye kapoteza mchezo au Simba labda yeye katoa sare, ndio maana Yanga inasifiwa hivi, wakati Simba imekusanya alama tisa. Tena Simba ndio ilipaswa isifiwe zaidi ya Yanga kwa sababu Simba imeenda kukusanya alama tisa akiwa ugenini mechi zote tatu. Yaani kawaida, labda nikwambie kitu kimoja, Simba na Yanga hapa Dar es Salaam kumfunga mtu goli nyingi sio story. Yaani Simba na Yanga ukisikia kashinda goli nyingi wakiwa hapa Dar es Salaam, wewe unataka Yanga kashinda wapi goli nyingi kama sio Dar es Salaam KMC? Yaani Simba na Yanga kushinda goli nyingi KMC au kushinda goli nyingi Meja Isamuhyo sio story. Story kubwa kwamba Simba umeenda kukusanya alama tisa ugenini, na katika hiyo michezo ambayo Simba alienda kukusanya alama tisa, kuna baadhi ya timu zilimzuia msimu uliopita kumnyima alama akapata alama moja, lakini leo hii ukuti watu wanaichambua Simba, ukuti watu wanaizungumza Simba wao muda wote, oh Yanga si kuna Kangwande si kuna nani si nini, wakati Simba imeenda kukusanya alama tisa akiwa mgeni katika viwanja vigumu, tena tukiwa pungufu uwanjani, lakini ukuti mchambuzi anaizungumza Simba, ukuti mchambuzi anaipaisha Simba zaidi ya kuipaisha Yanga tu. Hiyo tabia wachambuzi ambao mnaifanya sisi hatupendezwi nayo, ila nazidi kuwakumbusha ndugu zangu, mfuate mzee wa Zulia, mtaalamu wa kutengeneza odds za uhakika, na nitakuwekea chini hapo WhatsApp channel, mfuate. Naona watu wengi mnanifuata DM, mnataka namba ya mzee wa Zulia. Sasa leo nakuwekeni chini WhatsApp channel chini na kuwekeeni, mumfuate akupeni mkeka Wa maana kabisa, ujishindie vibunda vya fedha na ule mchezo wa rulova kila wiki matena wengi wanazidi kujishindia pia, na ule mchezo wa game ambao unaitwa e-football kila baada ya dakika 10 watu wanazidi kujishindia. Huyu ni mtu bingwa anaitwa Mzee wa Zulia. Kuna tabia ambayo inaendelea katika siku hizi chache baada Yanga na Simba kucheza mechi tatu tatu, kila media, wachambuzi, kila sehemu, jinsi walivyoipa chati Yanga kwamba Yanga imeshinda mechi zote tatu, ina magoli mengi, wote wamecheza mpira mkubwa, Yanga ishikiki, Simba mtaweza Yanga, hakuna timu ya kuifunga Yanga, jinsi wanavyoelezea Yanga. Alafu rudi kwa Simba jinsi wanavyoidogosha. Kwanza haukuti sasa hivi wanaichambua Simba, wala ukuti Simba anaichambua kwa ukubwa huo, wala kuipa sifa yake zaidi ya Yanga tu, kwamba Yanga ndio timu imecheza vizuri, imekusanya alama 9. Yaani unaweza ukafikiri Simba yeye kapoteza mchezo au Simba labda ikatoa sare, ndio maana Yanga inasifiwa hivi, wakati Simba imekusanya alama 9. Tena Simba ndio ilipaswa isifiwe zaidi ya Yanga kwa sababu Simba imeenda kukusanya alama 9 akiwa ugenini mechi zote tatu. Yaani kawaida, labda nikwambie kitu kimoja, Simba na Yanga hapa Dar es Salaam kumfunga mtu goli nyingi sio story. Yaani Simba na Yanga ukisikia kashinda goli nyingi wakiwa hapa Dar es Salaam, wewe unataka Yanga kashinda wapi goli nyingi kama sio Dar es Salaam KMC? Yaani Simba na Yanga kushinda goli nyingi KMC au kushinda goli nyingi Meja Isamuhyo sio story. Story kubwa kwamba Simba umeenda kukusanya alama 9 ugenini, na katika hiyo michezo ambayo Simba alienda kukusanya alama 9 kuna baadhi ya timu zilimzuia msimu uliopita kumnyima alama akapata alama moja, lakini leo hii ukuti watu wanaichambua Simba, ukuti watu wanaizungumza Simba wao muda wote, oh Yanga si kuna Kangwande si kuna nani si nini, wakati Simba imeenda kukusanya alama 9 akiwa mgeni katika viwanja vigumu, tena tukiwa pungufu uwanjani, lakini ukuti mchambuzi anaizungumza Simba, ukuti mchambuzi anaipaisha Simba zaidi ya kuipaisha Yanga tu. Hiyo tabia wachambuzi ambao mnaifanya, sisi hatupendezwi nayo, ila nazidi kuwakumbusha ndugu zangu, mfate Mzee wa Zulia, mtaalamu wa kutengeneza odds za uhakika, na nitakuwekea chini hapo WhatsApp channel, mfate. Naona watu wengi mnanifuata DM, mnataka namba ya Mzee wa Zulia. Sasa leo nakuwekeni chini WhatsApp channel chini na kuwekeeni, mumfuate akupeni mkeka wa maana kabisa, ujishindie vibunda vya fedha na ule mchezo wa rulova kila wiki matena wengi wanazidi kujishindia pia, na ule mchezo wa game ambao unaitwa e-football kila baada ya dakika 10 watu wanazidi kujishindia. Huyu ni mtu bingwa anaitwa Mzee wa Zulia.